SafariYaWafuke. Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi ya kweli kabisa ya Edward Nyaswa Tadeo, na leo na kusimulia haya, japokuwa anasema yamepungua, ila bado yanamtesa sana, ili na wewe ujue kila jambo linalotokea maishani ni kwa sababu ya muda, matukio na sababu zenyewe, na ni mwiko kukata tamaa. Jina langu ni Leonard Peter. Inaletwa kwenu na RK Simulizi. Karibu nikusimulie. Jina langu ni Edward Nyaswa Tadeo. Nimezaliwa mwaka 1970 sehemu moja huko wilayani Urambo, tarafa ya Usoke, kata ya Ugala. Hebu ngoja niendelee kwanza pale nilipoishia. Mimi pamoja na ukubwa wangu nilikuwa nalia kama mtoto mdogo, huku nikitaja jina la mjomba, na mjomba hakugeuka nyuma, alikuwa anaendelea kutimua mbio, safari ikiwa ni kwa mganga wa kienyeji ili kujinusuru na kile kifo cha dhahiri. Nilitahamaki kuona giza limeingia ghafla. Nilimpamia mjomba na wote tukaenda chini. Tukiwa pale chini, radi zilipiga kwa nukta kadhaa, kisha hali ilirudi katika hali yake ya kawaida. Ndipo tulipomuona mwanaume mmoja mwenye rika la mjomba wangu. Alikuwa mwembamba kidogo, mrefu kuliko mjomba wangu na mweusi sana. Alikuwa ni mganga wa kienyeji, akiwa akashika kibuyu pamoja na chupa, na yale majitu ya ajabu yalikuwa chini ya kigalagala. Alitingisha kibuyu chake mara kadhaa na yale majitu yakatoweka machoni mwetu katika mazingira ya kutatanisha. Mganga aliendelea kusema maneno ambayo hatukuyaelewa. Lugha yake nilikuwa sijawahi kuisikia hapo kabla, bila hata ya kutusemesha. Baadaye akasema tumfate. Sikuamini kile kilichokuwa kikitokea pale, lakini ile hali ilikuwa hali halisi kabisa. Baada ya hatua chache tulikuwa kibandani kwa yule mganga. Mganga alinikazia macho mpaka nikaogopa. Kisha katika kimya kile alinihoji, najua unaitwa Edward, nataka kusikia jina lako la kikabila. Unaitwa nani? Silijui. Eti mjomba, jina langu la kikabila anaitwa nani? Nilimtupia lile swali mjomba. Mjomba aliniangalia kitambo ili akumbuke, lakini hakuambulia kitu. Jina lako nakumbuka. Aliishia tu kusema vile. Ah, sawa, basi nifate, alisema yule mganga, kisha tukatoka nje. Pale kibandani kwa mganga kulikuwa na makolokolo kibao, chupa ndogo ndogo zilizoandikwa majina ya dawa na zingine hazikuandikwa. Kulikuwa na vitabu vya tiba za asili, kulikuwa na vibuyu, vitambaa vyeusi, vyekundu na vyeupe, ngozi mbili za fisi, yani vitu vingi tu, waweza sema vya ovyo ovyo, lakini vilikuwa na maana kubwa katika imani ile ya jadi. Tulipotoka nje, mjomba alitufata, na hapa ndipo niliposhuhudia mauzauza mengine tena. Kwanza anga lilianza kubadilika na kuwa giza, japo lilikuwa sio giza sana, lakini mwanga ulififia kabisa na jua likatoweka machoni mwetu. Hapa mganga aligutuka na kuanza kutazama juu ya anga, akizungusha kifimbo chake mkononi. Alitamka maneno ambayo hatukuyaelewa. Kufumba na kufumbua, kundi kubwa la wachawi lilikuwa mbele yetu. Tuliwekwa kati, na safari hii bibi alionekana kutisha zaidi, na ndiye alikuwa kiongozi wa lile kundi la wachawi. Mganga alichukua fimbo yake na kuchora duara kubwa chini na kujiweka tayari kwa mapambano na wale wachawi. Alisema kila mmoja wetu aingie ndani ya lile duara. Hapa nilimshuhudia bibi akitunyoshea kidole cha mwisho, na wale wachawi wengine wakafata vile alivyokuwa akifanya. Siku zote wachawi wanafanya mambo kwa vitendo na wala hawasemeshani. Mfuatiliaji wa simulizi hii ya kweli, napenda kuchukua fursa hii kusema kuwa kadri siku zinavyozidi kwenda, naandika simulizi hii nikiwa nimefikisha umri wa miaka 40 na kidogo, lakini mambo bado yananitokea.
Ngurumo kali zilisikika na nilipoteza fahamu. Niliamshwa na mjomba, sikumbuki ilikuwa saa ngapi wala tupo wapi, ila nakumbuka mahali ambapo panaogopesha sana. Kulikuwa hakuna jua, ila mwanga hafifu na miti zilikuwa mingi sana. Tena tulikuwa peke yetu. Mjomba, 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 aliniita kwa sauti ya chini kidogo. Naam, niliitika, na hapa nikajua kumbe tulikuwa mahali pengine kabisa, mbali na uso wa dunia. Amka mjomba, aliongea kwa masikitiko. Tupo wapi mjomba? Yule mganga yuko wapi? Nilimuuliza kwa mpigo, huku machozi yakinilenga. Sijui tupo wapi, ila mganga tulimwacha pale tulipovamiwa na wachawi, alinijibu huku akiangalia huku na kule. Nilijinamia na kuvuta picha ya mambo yalikuwa yakiendelea. Ghafla alikuja jamaa mmoja akiwa kajifunga kaniki nyeusi huku akiwa kifua wazi. Nilikumbuka alikuwa ni mmoja kati ya wale wachawi. Niliishiwa nguvu. Na kule ni wapi sasa? Nilijiuliza moyoni. Alipotufikia alitoa amri tumfuate. Nilimwangalia mjomba, alikuwa kimya tu. Tulienda na yule jamaa hadi sehemu moja ya wazi, akatuambia tufumbe macho na tuvute pumzi ndani kisha tuibane. Katika mapambano yale mazito kati ya mganga na wachawi, wachawi walimzidi nguvu mganga kutokana na wingi wao na wote kushambulia kwa mfululizo, jambo ambalo lilitufanya tukamatwe na kupelekwa eneo lile ambalo sikuwahi kufika kabla, sikuwahi kulishuhudia sehemu yoyote, na wala kwa kusimulia siwezi kukujengea picha halisi, lakini tambua kulikuwa hakuna jua kabisa eneo lile. Tulifanya vile alivyotuamrisha yule jamaa. Tulivuta pumzi ndani na kisha tukaibana. Kufumba na kufumbua, nilihisi kizunguzungu, na kisha bila kujitambua tulitokea tena sehemu nyingine kabisa, sehemu ambayo nahisi palikuwa duniani. Sehemu hiyo kulikuwa na makaburi mengi sana, pia nyumba za watu zilionekana kwa mbali, tena nyingi, tena nyingi zikiwa za mabati. Baadhi ya watu walikatisha mita 5 kutoka pale tulipokuwepo sisi. Tena hii sehemu haikuwa kijijini, bali ilikuwa inaonekana ni mazingira ya mjini. Nakumbuka tulikuwa katikati ya kundi kubwa la wachawi. Mjomba alitaka kuongea neno, lakini alishindwa. Nilitamani kuomba msamaha, lakini kinywa changu kilikuwa kizito. Na cha ajabu zaidi, tulikuwa tunasikia ngoma zikipigwa na wapigaji walikuwa hawaonekani kabisa. Hapa ndipo niliamini wachawi wana mambo ya ajabu sana. Watu walizidi kupita pale pale bila ya kutuona sisi, ila sisi tuliwaona wao. Nilitamani niongee ili wanisikie, lakini uwezo huo sikuwa nao. Bibi na wenzake walikuja na kuanza kutupaka madawa huku wakiimba nyimbo ambazo takuimbia hapo baadaye. Hebu ngoja tuendelee kwanza. Madawa yalikuwa na harufu kali sana na yalikuwa yanawasha. Ghafla zile ngoma zilinyamaza, na nilipoangalia nyuma kulikuwa na mtu anakuja. Alikuwa kikongwe kabisa kijijini kwetu Wafuke, tena jirani yetu pale kijijini walikuwa wakimuita Mzee Kombe. Alitoa amri kuandaliwe ili tuliwe nyama. Naam, nilidhani utani, lakini walikuja wanaume wawili na kumkamata mjomba, wakamlaza juu ya kaburi na kumkata shingo yake akiwa hai. Damu ilianza kumiminika, walikinga damu ile kwenye bakuli kubwa. Nilitetemeka sana kuona mambo yale. Yaani hapa moyo ulipiga kiasi kwamba mtu aliyekuwa karibu yangu angeweza kuusikia. Wakati huo bibi aliniangalia huku akitabasamu. Baada ya mjomba, sasa ilikuwa zamu yangu. Ili kuwa wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii na simulizi nyingi, bonyeza neno subscribe, like, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni RK Simulizi. Tukutane tena katika sehemu ya 8 ya simulizi hii ya ukweli inayoitwa Safari ya Wafuke. Jina langu ni Leonard Peter. Kwa maswali, maoni na ushauri, usisite, tuandikie. Asante.